Mwalimu anaridhishwa na ushiriki wa wachezaji wazawa katika swala zima la ushindani wa namba, ukiangalia mazoezini, maana ukijaribu kuangalia wachezaji wageni wa kigeni na local player kidogo, local players imekuwa kama vile wanaonekana kama ni si watu wa kutoa upinzani mkubwa sana, ndio maana unaona pengine wanaweza ikawa ni hatari kwao kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Kwa kweli mwalimu anajitahidi kuwapa mazoezi wachezaji wote foreigners na hawa wa kwetu hapa nyumbani ili kuifanya timu iwe bora. Wachezaji wa kwetu wanajitahidi sana na mazoezi na wanapewa mbinu mbalimbali na mwalimu Cedric Kaze ili kupata uwiano, lakini sio kwamba wachezaji wa kwetu hapa ni hawapati namba, no, wanapata namba na nadhani wakijitahidi zaidi tutakuwa timu itakuwa itatisha kwenye msimu, yaani kwenye raundi ya pili.
Hafidh, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja katika mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Nashukuru sana, asante.
Naam, ni Hafidh Saleh, meneja wa Dar es Salaam Yanga Afrika, tukizungumza naye kidogo kusikia kile kinachoendelea kuhusiana na mazoezi ya Yanga Afrika leo ikiwa ni mapumziko, kesho kikosi kinarejea, lakini nadhani kwa wachezaji wazawa hii lazima tuizungumze. Wachezaji wazawa si wa Yanga tu peke yake, Azam, Simba, kuna kitu ambacho wanatakiwa wakifanye kiukweli. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la wachezaji wa kigeni wanakuja. Hii si habari nzuri sana kwa wachezaji wazawa kama hawatajithamini na kuona kwamba wanatakiwa wapambane.
Yeah, alisema hapa msemaji wa Simba kwamba wachezaji wazawa wa klabu yao wapambane sana, lakini wewe umekwenda abroad umepeleka pia kwa timu nyingine. Wachezaji ni 10 na Job atanikumbusha, unaweza ukawachezesha wote 10, haijai kupitishwa kwamba wawe wanne
Yeah.
Wacheze wote.
au watatu au wawili.
Ndio.
Yeah. Na kitakacho kubana kuchezesha wote 10 ni kwa sababu sio kama umewasajili kulingana na nafasi kwamba labda left back, right back, double center back, Kwa hiyo wanapishana idadi, unaweza kukuta idadi kubwa imegamia hivi na wako numbers.
Yeah. Labda washambuliaji unakuta wanne. Mzee Wenga ashai kuweka kikosi kizima.
Lakini professional ni professional. Kuna mchezaji ambaye anaweza akaswitch katika zaidi ya namba 2, 3.
Wapo, of course wapo ambao watakuwa ni viraka, wanaweza kacheza katika nafasi tofauti tofauti, lakini nadhani pia hata katika usajili wao pia sio kikosi chote kitakuwa kina matatizo katika upande wa zao. Lazima kuna sehemu ambazo let's say kwa mfano Tanzania nafasi za mafullback waga tunaga matatizo, na ndio maana unaona Simba na Yanga fullbacks wote ni wazawa.
Yeah.
Shida zetu kubwa zinaanzia kwenye center back, center forward, attacking midfield. Yaani hizo ndio sehemu ambazo tuna matatizo ya kudumu. Mfungaji, kiungo mshambuliaji, center backs. Hapo tuna matatizo ya kudumu. Kwa hiyo na ndio timu nyingi unaona zinaelemea sana katika hayo maeneo. Kwa mfano hata ukienda Simba, wachezaji wengi wa kigeni ni kuanzia kwenye attacking midfield kwenda mbele. Ndio yani idadi kubwa ya wachezaji iko huko.
Yaani ukiangalia labda na Azam ambao ndo wanachukua mabeki.
Na striker.
Azam ndo wanachukua mabeki wa kigeni kuanzia pembeni.
Kwa Azam ndo anachukua mabeki. Kuanzia fullbacks wao wote ni wa kigeni. Center backs pia
Ulikuwa unakuta ni mchezaji mmoja tu mzawa anacheza kwenye safu ya ulinzi.
wanakuta either ni Agrey ndo kwa wakati huo, sasa hivi kidogo anaingia na Sebo Abdalaheri.
Abdalaheri, yeah.
Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo vinaapia sana, na hiyo vitu vinatokana na matatizo tuliyokuwa nayo. Kwa mfano sasa hivi tukisema tutafute, ukitoa John Bocco ambaye ndo tunasema kama anaelekea na mwisho pia kulingana na umri wake, though ukiulizwa kwa mtazamo Bocco sio mtu ambaye anaweza kastaafu labda baada ya mwaka mmoja au miwili, umuone akielekea kustaafu.
Yeah.
Lakini ukitofauti na Bocco, tafuta mchezaji ambaye ni local based player, yani Mtanzania kabisa, ambaye anaweza akakupa wonders katika ligi yako, au ambaye unaweza kusema ukamtumia. Sioni, yani hamna ambaye anaweza akakupa consistency. Kuna wakati Salima yeye kafanya, katoka pale tu Mwadui alikoenda hamna kitu.
Yes.
Kuna wakati Waziri Junior msimu uliopita alichokifanya na Mbao kilionekana.
Mohamed Rashid,
Kaja na Yanga hamna kitu. Mohamed Rashid kadhalika.
Tanzania Prisons.
Kwa hiyo wanapata hizo nafasi, sio kama hawapati, wanapata, lakini baada ya hapo inakuwa ni kama one season wonder, ni wale wachezaji wa msimu mmoja, one season wonder. Of course sasa hivi tumezungumza sana msimu huu, mtu ambaye anazungumzwa ni Adamu Adamu, si ndio?
Yes.
Ndio ambaye anazungumzwa na goli 6. Lakini ukija ukiangalia, na kwa sababu gani wakina Bocco hatuzungumzi sana kwa sababu tushachoka na wako katika timu ambazo wataendelea kufanyia hivyo tu week in week out.
Yeah.
Mchezaji mwingine, mshambuliaji mwingine akitoka nje ya Simba na Yanga ambaye ni mzawa, hapo ndo tunasema kuna wonders. Sasa Adamu Adamu tunamzungumzia msimu na goli 6. Timu yake imecheza mechi takriban 10 na ngapi? 17 sio 18.
Ana goli 6. Katika goli 6 hizo zimefungwa katika mechi hizi 3.
3.
Kwa sometimes hata media zinasaidia kwenye kukuza vitu ambavyo bado havijafikia katika level ya kukuzwa.
Okay.
Goli 6 alizofunga ni katika mechi 3. Kuna mechi moja akapiga hat-trick, kuna mechi moja akapiga goli 2, kuna mechi moja akafunga goli 1.
Hat-trick.
Kwa hiyo katika goli zake 6 zimefungwa ndani ya mechi 3. Kwa hiyo kwenye mechi 3 ukitoa kwenye mechi 17 zilizochezwa, kuna mechi 14 ambazo mtu kacheza blank.
Kuna matokeo hapa ya ligi daraja la kwanza, ligi kuu ya soka ya wanawake. Leo mechi moja imechezwa. Kuna mtu kafa amepigwa dozen Danda Tanzania bara. Na jana nyota wao mpya Feston ameanza mazoezi na kikosi hicho baada ya kuwasili, na anaonekana si mgeni, ni kama mtu ambaye ameingia moja kwa moja na kukopu na wenzake kwa muonekano Kawambwa.
Kwa taarifa walizozitoa kwamba amefunga mpaka mazoezini. Anyway, najua sasa hivi atakuwa anafuatiliwa sana.
Na ameonekana kweli ana furaha, cheza sana rumba, amesakata rumba mazoezini, mambo yanaonekana yako vizuri. Basi tutaenda kuwasikiliza wao wanasemaje Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini kwa sasa tuendelee kuangalia Afrika. Hafidh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za wakati huu maalim?
Alhamdulillah, wewe tu.
Mimi si jambo, hebu tujalie mazoezi yanaendaje kwa vijana wa Yanga Afrika? Na jana tumeona nyota mpya Feston pia akiungana na wenzake na bila shaka ameonyesha kitu ambacho wananchi wanahitaji kukiona zaidi.
Alhamdulillah, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Timu tumeshaanza mazoezi kama ulivyosikia au kuona. Kuna wachezaji wanakuja wachache wachache, kwa sababu kama hivi jana mchezaji wetu mpya Feston amejiunga na sisi na ameanza mazoezi rasmi pamoja na timu na tunaendelea vizuri. Kesho tunaendelea na program. Leo tulikuwa break kidogo, wachezaji wamepumzika, na kesho tunaendelea na program kama kawaida, na tunawasubiri hasa wachezaji wa timu ya taifa ambao wamerudi, wamepewa mapumziko ya siku mbili tatu, watajiunga na sisi hapo baadaye kidogo ili tuweze kujiandaa kwa ligi.
Naam. Kuhusu huyu Feston, Mwalimu Cedric Kaze anasemaje kuhusiana na fitness yake ikiwa amehudhuria mazoezi yake katika siku ya kwanza hapo jana?
Unajua fitness yake iko vizuri kwa sababu alikuja tu akaingia moja kwa moja, maana yake yeye mwenyewe alishajiweka sawa huko ambako anatoka, alikuwa vizuri na amejiunga na wenzake, ni kama vile walianza wote, kwa sababu yuko fiti kila kitu. Jana hakushinda mazoezi ya jana kwa kweli. Kwa hiyo yuko tayari na nadhani tukianza ligi washabiki watamuona.
Carlinhos vipi maendeleo yake? Na yeye ameonekana mazoezini pia, anaendelea vizuri bila shaka.
Carlos Carlinhos naye amepona na anaendelea vizuri.